Nataka niseme neno moja ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri umelisema. Role ya GBP au jukumu la GBP kusambaza mafuta ukanda wa kaskazini. Hii kazi wanaifanya vizuri sana wao kama GBP. Lakini wale ambao wanachukua mafuta kwa ajili ya kusambaza ukanda huu au kuupeleka nje ya nchi kupitia ukanda huu bado wanachukulia mafuta Dar es Salaam, wakati GBP hapa ana storage kubwa sana ya mafuta. Nadhani kama ni sheria au kanuni au chochote au sera au chochote, mngekiangalia vizuri ili wale wote wanaochukua mafuta wanaokwenda upande huu, kituo cha kuchukulia mafuta kiwe hapa. Na nakumbuka hili nilishalitolea maamuzi muda mrefu, lakini wizara mmechelewa kulitekeleza. Sasa naomba Mheshimiwa Naibu Waziri, nendeni kalitizameni hilo. Kwa sababu uwekezaji tunaokwenda kuufanya kwenye viwanja vya ndege, kwenye barabara na mambo mengine lazima vitumike kupitia upande huu. Lakini wakati naangalia mradi huu utakavyofanya, niliona pia kwamba wana dhamira ya kuwekeza vituo vya kujaza gesi katika kila mkoa, vituo vya GBP. Kwa huu ni uwekezaji mkubwa sana. Nataka nikuhakikishieni wana GBP kuwa serikali inaunga mkono jitihada hizo, na tutaunga mkono katika uwekezaji huo mnaofikiria. Ahadi yetu ni kuendelea kuwa na sera rafiki na endelevu zitakazotabirika na sera zinazowawezesha wawekezaji wetu wawe washindani katika soko la ndani na soko la kimataifa. Kwa hiyo niwakaribishe watu wawekezaji wenye fedha yao waje Tanzania kuwekeza. Mazingira ni rafiki, sera ni rafiki, masoko yapo kutoka Tanzania unaweza kuingia Afrika yote. Kwa hiyo niwakaribishe waje kuwekeza Tanzania.
Mheshimiwa Rais, mkoa wa Tanga ni mkoa muhimu sana ndani ya sekta yetu ya nishati. Mheshimiwa Rais, pamoja na uwekezaji huu wa leo, mkoa wa Tanga ndio hub ya kupokelea na kusambaza mafuta kwa mikoa ya kaskazini. Na wenzetu wa GBP ni washirika wa kiuchumi wa kwetu wazuri sana, hususan kwenye sekta ndogo ya mafuta, kwa sababu maghala yao ndio yanayotumika kupokea na kusambazia mafuta kwa upande huu wa mikoa ya kaskazini. Na Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru kwa sababu wewe ndio ambayo umeweka chachu na msukumo wa sera nzuri za uwekezaji ambazo zinawafanya wawekezaji hawa waendelee kuwekeza katika sekta yetu ya nishati, katika sekta ndogo ya mafuta na leo katika sekta hii ya gesi ya LPG. Mheshimiwa Rais, kupitia wenzetu wa TIC, serikali imekuwa ikisapoti wawekezaji hawa kupitia afua za kikodi ambazo zinahamasisha uwekezaji wa ndani.